Mimi naamini mashabiki wako ambao wako Mtwara wanaisubiri pia kwa hamu sana.
Worldwide.
Yeah, muda mrefu sana hujafika kule kwa ajili ya kufanya shows. Wamekumisi kinoma. Nakumbuka show ya mwisho kama sikosei, kuna ubunifu ambao ulikuwa ukiuweka kwenye stage kama ulikuwa unafunga ile chuma na nini. Yaani kama unafuata mpaka mashabiki wa Mtwara wanasubiri kuona utofauti wako ambao unaenda kuwapelekea this time around. Umezungumzia sound kwamba tutegemee maajabu kwenye hiyo sound.
Yeah.
Sasa unawaambia nini watu wako?
I mean, sio sound tu, stage program, nadhani kuna vitu vingi tunafanya shows, lakini kuna baadhi ya vitu bado hatujavireach. So I will try my best, mimi na team nzima, kuhakikisha at least tunafanya in another level, ili kuinspire na kuongeza chachu katika muziki wetu. So sio tu swala la sound, lakini stage itakaaje. Na nikuibia tu siri kwamba stage inaenda kufungwa pale, hata mtu akiwa nje ya uwanja anaona sijaona. Ukiwa nje you can still unaona msanii akiwa ana perform. So kwa sababu tunaamini kabisa, as I said, ni Southern Festival, ni kama ni festival ya kusini. Unaona hiyo tarehe 1, na tumeona tarehe 1 hiyo ni vizuri zaidi tufungue mwaka kiukubwa, tufungue mwaka tukiwa na furaha. Kwa hiyo pasingeweza kutosha, pasingeweza kutosha kwa sababu kusini kuna mikoa powerful, Lindi ni kubwa, Mtwara yenyewe ni kubwa, Songea ipo karibu. Kwa hiyo watu watakuwa ni wengi. Kwa hiyo tukisema tuna Wonders Sijaona peke yake, sidhani kama itatosha. Lakini pia unajua tena watu wakiwa wamebana wakiwa wengi, joto ni one. Kwa hiyo tukawa tume request stage itakayofungwa pale hata mtu akiwa nje ya uwanja. Yeah, na kwetu sisi it's not about, sio tu, it's not about money. Ni kuhakikisha tu kwamba napeleka burudani nyumbani, ni support day one ni nyumbani. Kwa hiyo kuhakikisha tu kwamba wanafurahi, good performance, waletea wasanii wanaopenda wengine waone, influencers, wacheza mpira tofauti tofauti waone. Hiyo ndio furaha yangu kubwa kama shukrani, it's a part of giving back.
Sure.
Yeah.
Ni kweli kwamba Harmonize wewe ni msanii ambaye una spend muda mwingi sana kwenye stage. Unaweza kukaa kwenye stage zaidi ya masaa 2.
Yeah, for sure. Mimi niko na catalog kubwa na napenda kuhakikisha kila ninapopata nafasi ya kukutana na mashabiki zangu basi nawapa hiyo nafasi pia enjoy kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka nikiweza hata zote, lakini sometimes most of the time inakuwa inashindikana. Kwa hiyo I'm trying my best hakikisha at least two. Nadhani hiyo ya Mtwara itakuwa ni more, so maybe 3 hours depend on wao wanatakaje vibe, lakini pia kama nilivyokuambia kutakuwa na wasanii wengi wengi wengine tofauti tofauti ambao we're working together as brothers, family, wanakuja kunisupport. Kwa hiyo depend na list ya watu ambao tutakuwa nao, lakini at the end of the day tunachoangalia ni burudani, kila mtu atoke pale akiwa amefurahi. That's most important. Any other question?
Unaelekea Uganda Harmonize pia.
Ah, waandishi wapo wengi.
Yeah, namalizia tu, naomba nimalizie.
Thank you.
Swali la mwisho.
Thank you.
Yeah, unaelekea Uganda, nimeona umeposti alafu kama tunakumbuka recently ulisema kwamba unaenda kule msanii yeyote ambaye anajiandaa kufanya ghasia, kufanya fujo, basi kwa Konde yeye atagonga mwamba. Watu nimeona wanakusubiri kweli Uganda, anasema karibu sana Konde Boy, karibu sana Konde Boy, zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah, sometimes sio kila kitu lazima tuchukulie serious. Sometimes we grab some jokes. Mi sio mpiganaji, mi ni mwanamuziki. And most of wasanii wa Uganda wote ni kuibia siri. Unajua ni ngumu sana kwa Uganda ni market yao ni ngumu sana kwa sababu wanaimba lugha yao sana. Kenya wanaimba Kiswahili, Burundi wanaimba Kiswahili, Rwanda wanaimba Kiswahili sana. Lakini Uganda unajua wanaimba lugha yao kabisa na muziki wao kabisa. So ukiona mpaka msanii amepenetrate Uganda anaweza kufanya show stadium, sio kitu rahisi. Nazungumzia kwa mantiki gani? Nimekuwa connected na wasanii wote wa Uganda. Naweza kutolea mfano, nimefanya kazi na Eddy Kenzo, nimefanya kazi na Chameleone, nimefanya kazi na Sheebah, nimefanya kazi na Fik Fameica, nimefanya kazi na Spice Diana, nimefanya kazi na Pallaso. So it's like all A-list Uganda, all A-list nimefanya nao kazi. Kwa hiyo it's like sidhani kama kuna mtu anaweza kunigusa nikiwa Uganda, sidhani hata ikitokea like okay, but at the end of the day haikuwa sikumaanisha kwamba like kumaanisha fight, no, hapana. Unajua sometimes unatakiwa tuchangamshe genge na vitu vingine viendelee. Even though I didn't like the situation iliyotokea, lakini sometimes you just takiwa tuache vitu viendelee kwa sababu utakuwa msemaji tena sio mwanamuziki. Yeah.
Sawa, tupe briefly kidogo kuhusiana na hii show. Kiingilio kiko vipi na maybe kuna petition
Unajua hii hapa tukajaza Nangwanda mpaka sasa hivi kuna mvutano, umeona, kuna mvutano bado. Management wanasema bana, stage na sound gharama tunaweza kutumia ni kubwa sana, umeona, gharama ni kubwa sana, kwa nini tusiweke kiingilio? Lakini mimi binafsi yangu kabisa moyo natamani hicho hata iwe free, kwa sababu sasa mimi naenda Mtwara kutafuta hela tena, lakini nizitafute hela mataifa ya mbali nizipeleke Mtwara, nizilete Tanzania. So hii kwangu mimi ni party na ni sehemu yangu ya kurudisha at least wanione kijana wao. Lakini pia sijafanya show yangu mimi mwenyewe huu mwaka. Show yangu mimi kabisa mwenyewe one man sijafanya huu mwaka, which is nimekuwa nikifanya hivyo miaka iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi focus sio pesa sana, lakini pia unapopata family kama Smart Gin wanakuambia Harmonize you can do it, umeona ni sherehe, umeona bwana.
Kwa mpaka sasa hivi hamjajua.
Mpaka sasa mimi sikufichi, we are half half. Yani mimi natamani iwe free.
Sasa huoni kama mnachanganya mashabiki ambao wako Mtwara wanataka wajipange, kuna mtu anachanga bukubuku.
Siku ni chache pia.
Waambie mimi nawapambania, waambie mimi nawapambania. So soon as possible tutatoa taarifa.
Okay.
Before that, maybe in the 2 days tutatoa taarifa. Ila mimi nawapambania, natamani iwe free zone, kila mtu aje pale, aje kuenjoy, unachukua zako Smart Gin, unakunywa zako. Na waka, it's a new year.
Okay.
It's a new year, yeah.
Sawa, Harmonize 2024 tunaifunga, baki siku chache sana. As msanii A-list artist pale, ningetamani sana kufahamu evaluation yako ya Bongo Flava kwa mwaka 2024, lakini pia ukipenda pia top 5 artist ambao mpaka wamekukosha sana kwa mwaka 2024 pia.
Yeah.